Baraza la Madiwani Manispaa ya Tabora limempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha za mradi wa mapambano dhidi ya Uviko 19, ambapo halmashauri ya manispaa hiyo imetengewa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 700. Fedha hizo zitatumika kwenye ujenzi wa vyumba vya madarasa, shule za sekondari, shule za msingi pamoja na kituo cha afya. Akizungumza katika baraza hilo, mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhani Eskapela amemhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kuwa fedha hizo atazisimamia zifanye kazi kama ilivyokusudiwa.
Ambazo katika hizo pesa tuna bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ya sekondari, lakini milioni 280 ni kwa ajili ya madarasa ya shule shikizi, lakini tuna milioni 250 katika zile pesa za vocha kwa ajili ya vituo vya afya. Nikuahidi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi kama wasaidizi wako wa karibu tutahakikisha tunasimamia kwa kiwango na tutasimamia kwa spidi ya supersonic. Tutahakikisha kila shilingi iliyokuja inafanya kazi iliyopangwa. Tunaahidi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba tutasimamia kikamilifu utekelezaji wa miradi ya maendeleo kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa, mapambano dhidi ya Uviko 19.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian amewapongeza madiwani pamoja na watumishi katika manispaa ya Tabora kwa kushirikiana katika kusimamia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Mimi huu Utatu Mtakatifu mlionao, mstahiki meya, DC na mkurugenzi, kwa kweli muendelee nao, lakini na sapoti kubwa mmepata kutoka kwa madiwani wenu na wataalamu, na wapongeza sana. Pale ambapo tunaona pana vurugu, ndio unakuta hata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa anaenda kuingilia, lakini mimi sijaona wilaya toka nimefika ambapo imebidi mimi niende nikaingilie, kwa sababu mnafanya kazi kwa weledi na kwa hekima ya hali ya juu sana. Hongereni sana sana.